Mimi nafurahi kwa sababu halmashauri ya wilaya ya Babati ni miongoni mwa halmashauri kwenye mkoa wetu wa Manyara, kwenye halmashauri zetu 7 ambao tumefanikiwa kutekeleza hili jambo kwa vitendo. Ukiangalia takwimu mkoani pale, kwa sababu tunapimwa kwa kila robo ya mwaka, kwa kweli tunafanya vizuri. Na hii ni taarifa kutoka kwenye ofisi ya katibu tawala. Tunafanya vizuri, na miongoni mwa vitu ambavyo TAMISEMI wanataka kujua kila robo mwaka pamoja na shughuli zingine za maendeleo ni namna tunavyotekeleza hili. Hongereni sana waheshimiwa madiwani na halmashauri kuhakikisha kwamba hatujamwangusha Mheshimiwa Rais. Miongozo aliyoitoa tunaitekeleza kwa vitendo, na moja ya kielelezo ni hiki ambacho leo tunakishuhudia hapa. Sasa ndugu zangu nyinyi rafiki zangu wa bodaboda, huu ni mkopo. Sawa jamani? Huu ni mkopo na ni fedha ambazo zimetoka kwenu. Yaani zimetoka kwa Watanzania wenzetu wote wa halmashauri ya wilaya Babati kwa kata 25. Maagizo ya rais wetu ambaye anawapenda sana nyinyi na kuonyesha upendo wake, ameelekeza na imepita bungeni, faini mlizokuwa mnatozwa barabarani kutoka 30,000 kuja 10,000. Si ndio jamani? Mpigieni makofi basi mama yetu. Anathamini sana kundi lenu, na ndio maana hata sisi kwenye mipango yetu tumelitambua kundi la nyinyi waendesha bodaboda, na ndio maana mnahimizwa mjisajili na leo mnapata hii mikopo. Lengo la serikali kupitia halmashauri ni kuwaondoa kwenye wimbi la umaskini, kuombaomba na kuonekana hamna cha kufanya. Tumieni vizuri hizi pikipiki ziwaondoe kwenye wimbi la umaskini na liwaondoe kwenye maeneo ya kuonekana nyinyi hamna kazi ya kufanya. Sawa jamani? Mkitunza hizi pikipiki, mkizitumia vizuri, zitakuja kuwatunza na nyinyi. Nyinyi sasa hivi ni watu wazima, mnajitambua, mna familia zinawategemea. Tumieni fursa hii kuwa sehemu ya ukombozi kwenye jamii inayowategemea. Sawa jamani?
Halmashauri imekuwa ikitenga fedha za mapato ya ndani kwa 10% kwa miaka mitatu, jumla ya shilingi 699,540 na 501 zilitengwa. Na mpaka robo ya pili halmashauri imesha kupeleka kiasi cha shilingi milioni 616,156 ikiwa ni kwa makundi yote ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Upelekaji wa 10% ya mapato ya ndani kwa vikundi vya vijana vya bodaboda, halmashauri ya wilaya ya Babati ikiwa kipindi cha robo ya pili imepokea maombi ya mikopo kutoka vikundi vinne vya vijana wanaojihusisha na shughuli za bodaboda katika kata za Dareda, Magugu, Ari, Mwada na kata ya Dareda vikundi vitano, wako vijana watano, Magugu vijana watano, Ari vijana 10 na Mwada vijana watano. Mkopo na jumla ya shilingi milioni 60. Kila kijana atapewa pikipiki yake mwenyewe yenye usajili wa jina lake, ila mradi ni wa kikundi. Pikipiki zote zimekabidhiwa katika kikundi cha vijana husika, viongozi wao wakiwa wasimamizi wa kikundi na mradi wa pamoja. Aidha, vijana wamezaminiwa na wazazi wao pamoja na watu wa karibu na ofisi za serikali, ikiwa ni ofisi ya mwenyekiti wa kijiji na mtendaji wa kijiji, na mali zisizohamishika kutoka kwa wadhamini kwa nia nzuri ya kulinda mali za vijana na mali za halmashauri kwa ujumla. Aidha, pikipiki 25 zimekatiwa bima kubwa na halmashauri kwa miezi 12. Baada ya hapo, mnufaika atachagua kukata bima anayopenda yeye. Marejesho kwa kipindi cha miezi 12. Marejesho ya mikopo ni kwa miezi 12. Hii ni kwa kikundi chenye watu 10 kitarejesha kiasi cha shilingi milioni 2 kwa mwezi. Marejesho haya yatarejeshwa kwa wiki na kila wiki itakuwa kiasi cha shilingi 500,000. Kila mwanakikundi atatakiwa awasilishe shilingi 50,000 kwa mweka hazina wa kikundi kila siku ya 7 ya wiki, na mweka hazina ataweka fedha zote katika akaunti maalum ya mfuko wa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kupitia wakala wa benki au katika benki ya NMB. Vikundi vyenye watu watano vitarejeshwa kama kikundi cha milioni 1 kama ilivyo kwa kundi lenye watu 10 hapo juu. Kadi za pikipiki zitatunzwa na halmashauri ya wilaya mpaka pale marejesho yote yatakapokuwa yamemalizika na wanufaika na kupewa kadi zao na pikipiki zao. Mkopo huu hauna muda wa msamaha, kwani wanakwenda kazini moja kwa moja kutengeneza mapato. Mpango mkakati wa halmashauri kuwezesha makundi maalum. Halmashauri kwa kufuata miongozo na kanuni za mifuko wa 10% inajikita katika miradi ya pamoja na vikundi vyenye kukuza uchumi na kuwa na maendeleo endelevu katika sekta zote za uzalishaji, kilimo, mifugo na uvuvi, viwanda vidogo na viwanda vya kati na uzalishaji kwa upana wake. Kuendelea kutoa elimu ya ujasiriamali na kukuza uchumi kwa makundi yote ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu katika eneo lote Halmashauri ya wilaya ya Babati. Uwepo wa vikundi ambavyo vitakuwa mfano kwa vikundi kutoka katika maeneo mbalimbali ya nchi kuja kujifunza namna bora ya vikundi vya kuwa na kazi ya pamoja na uzalishaji wenye kupunguza umaskini katika jamii na kuinua uchumi wa pamoja. Kukuza uzalishaji wa shughuli za vikundi na ujasiriamali wa vikundi unavyokopeshwa na halmashauri na kuweza kupata masoko ya ndani na nje ya mkoa na nje ya mkoa na hata nje ya nchi. Kuwaunganisha vikundi na asasi za kiserikali na zisizo za kiserikali kwa lengo la kukuza uzalishaji katika uchumi mkubwa wa halmashauri na wananchi kwa ukubwa wake na kujitegemea na kusaidia vikundi vingine vidogo kuwa vikubwa.
Kwa hawa ni vijana wetu kutoka kata 4 ambao ndio tunawakabidhi pikipiki hizi waende wakafanyie kazi ya usafirishaji. Kwenu vijana ni kutunza. Hivi ni vyombo vya usafiri, kinapaswa kitunzwe. Kitunzwe kwanza kufanyiwa usafi wa mara kwa mara. Sio leo unaona mpya inang'aa, baada ya muda mfupi unakuta yani hata uisafishi. Lakini vile vile kuna kufanyia service. Chombo chochote cha moto kinahitaji kufanyiwa service. Kwa hiyo unaenda unaifanyia service kadri muda ambavyo utakuwa unaelekezwa na mafundi. Lakini vile vile kwa sababu ni mali ambayo tumekupa mkopo, unapaswa kufanya marejesho kwa muda kama mlivyo ambiwa kwamba mnapaswa kila mwezi nyie mjipange, nani kila wiki unaweza tumwambia kila wiki mweka hazina akusanye, lakini wewe kama wewe unaweza kila siku. Kuna siku ambazo unakuta unafanya kazi zaidi ya siku nyingine. Ukiona na kipato zaidi, basi tunza ile fedha kwa ajili ya kwenda kuweka akiba na baadaye kuweza kurejesha ule mkopo. Sisi matarajio yetu baada ya mwaka mmoja muweze kurejesha na iwe mali yako sasa. Kwa hiyo hapa tayari tumetengeneza ajira. Kulikoni kukaa vijiweni kulalamika hakuna ajira, hakuna ajira. Hii ni ajira tosha. Kwa hiyo ukitunza hicho chombo na uhakika kitakaa muda mrefu, na utaweza sasa ukatengeneza hata pesa nyingine, ukapata chombo kingine na wewe ukaajiri mwenzako. Maana ukiwa na pikipiki mbili huwezi kuendesha zote kwa wakati mmoja. Kwa hiyo na wewe unaweza ukajikuta unatengeneza ajira ya mtu mwingine. Kwa hiyo mtunze hivyo vyombo, na tunashukuru kwamba mmetoa ushirikiano mzuri sana hasa kwenye kudhamini. Wazazi wamewasupport kwamba wameweza kuwadhamini ili kusudi na nyinyi muweze kutunza vyombo hivyo. Lakini kwa waheshimiwa madiwani kwamba tumeona vijana wamejitoa, tuhamasishe vijana, tupunguze yale kukaa kucheza pulu, sijui kucheza michezo ya kamari. Baada ya kucheza makamari na pulu huko mtaani, basi tuwaunganishe katika kikundi wafanye kazi ya pamoja. Sisi kama halmashauri tuendelee kutoa mikopo, na mwisho wa siku tutapunguza uharibifu, tutapunguza uhalifu mitaani kwa sababu vijana watakuwa na ajira ya kufanya. Kwa hiyo tuwahamasishe zaidi vijana waweze kujiunga kwa pamoja, na sio lazima usafiri tu. Shughuli za vijana ziko nyingi, kuna ufugaji, kuna kilimo, kuna mambo mengi ambayo mnaweza mkayafanya kwa pamoja.
Jambo la kwanza, uaminifu. Uaminifu ni mtaji. Angalia, umepewa pikipiki bila kulipa, sio? Ni mtaji. Uaminifu ni mtaji. Tumieni uaminifu, tunzeni mali hizi iweze kuwasaidia na mrejeshe na fedha za halmashauri kwa wakati kadri ilivyopangwa. Ndio uaminifu ambao unatakiwa. Ukija kumaliza madeni haya kwa maana ya mkopo mkilipa, bado fursa ni kubwa sana. Kwanza kwa sababu mtakuwa mmetumia uaminifu, bado mtapewa tena mkopo kwa haraka inavyowezekana, kwa sababu sisi pia halmashauri tunatafuta waaminifu, na mnaweza mkapanua na miradi yenu. Mwisho wa siku mtakuwa na magari pia. Kwa hiyo tunzeni pikipiki hizi. Kwanza pikipiki hiyo ni mali yako, kwamba ukimaliza mkopo ukarejesha, si ndio mali yako? Sasa kama ni mali yako, kwa nini usitunze kuanzia leo? Tumieni uaminifu kubwa kuliko yote, mrejesho kwa muda unaotakiwa. Tumieni muda huo vizuri.
Kwa majina naitwa Edward Gerfans, ni mwenyekiti wa vikundi vya vijana. Kwa niaba ya vijana wenzangu tunawashukuru sana halmashauri yetu kwa kukumbuka vijana, na tunawaahidi huu mkopo tutaenda kufanyia kazi na tutapunguza uzururaji, na tunaahidi kurejesha hela yote kama tulivyoelekezwa na halmashauri yetu. Asanteni sana.
Naitwa Mosi Samuel, natokea Dareda Babati.
Namshukuru kwanza Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutukumbuka sisi ambao tuko vijijini tunategemea sasa kilimo. Ninamshukuru kwa kutupatia chombo hiki cha bodaboda kwamba kitatuendelezea mapato ndani ya uchumi wetu. Pia ninashukuru halmashauri yetu kwa kutukumbuka sisi vijana na kwa kutuletea mfano kwamba tunakopesha pikipiki ili kutupunguzia umaskini. Ninawashukuru sana.
Naitwa Emmanuel Philemon Mwale. Ni kwamba hizi pikipiki ambayo tumepewa na halmashauri, tunaendelea kupambana kufanya kazi ili angalau tuwe mfano kwa vijana wenzetu ambao wanaozurura mtaani au kucheza puli huko. Yaani tuko tayari kuhamasisha na kunyanyua uchumi wa